Wa Bonchari Robert Oimeke amehukumiwa kifungo cha miaka 3 baada ya kupatikana na kosa la kudai hongo. Hata hivyo, amepewa fursa ya kulipa dhamana ya milioni 1. Phoebe Wang'ombe na taarifa kamili.
Robert Oimeke, mbunge wa zamani wa Bonchari, amehukumiwa kifungo cha miaka 3 baada ya kupatikana na kosa la kudai hongo. Hata hivyo, amepewa fursa ya kulipa dhamana ya milioni 1. Peter Ooko, hakimu mkuu, amemwondolea mashtaka ya kuchukua hongo ya shilingi 200,000 kwani waendesha mashtaka walishindwa kutoa ushahidi unaotosha.
Proved the required standard the first count as preferred against the accused, but at the same time I find that the second count was properly proved. So in the first count, I acquit the accused under section 215 of the CPC for lack of sufficient evidence, but for the second count, I find him guilty as charged and proceed to convict him accordingly in terms of the aforesaid provisions of the law.
Robert amehukumiwa na mashtaka ya kudai hongo ya 500,000 ili kufungua kituo cha petroli huko Homa Bay akiwa mfanyakazi kwa EPRA kama mkurugenzi mkuu. Kituo hicho kilikuwa kimetozwa faini ya shilingi 309,000 na KRA ambayo ililipwa na wakakabidhiwa waraka wa usafi ili kupeleka EPRA ili kuruhusiwa kufungua. Oimeke alitaka kupewa 200,000 ili kuwezesha kufungua kituo hicho.
I do hereby sentence him, that is for count 2, to a fine of Kenya shillings 1 million in default to serve 3 years imprisonment.
Phoebe Wang'ombe, Look Up TV.
Naam.